Hi guys, so leo nataka tu kushare something very small ambacho huwa nafanya. Kwa hiyo kama nilivyosema, na nimeamua kushare routine yangu kwa vipande ili niweze kuingia in details. Muda mrefu nilikuwa nawaza nirudije, nianzeje kuwaonyesha vile vitu ambavyo nafanya sasa hivi. Nikawa nawaza kwenda down route ya kawaida ya kurekodi wash day videos, sijui nini nini, lakini mambo ni mengi kwa kweli, na sio mengi kwamba yani kuwachanganya, lakini details ni nyingi, na tukienda tu juu juu haitowasaidia. So I believe tutakuwa tunafanya hivi na itatusaidia na tutafika mbali. So nataka tu kuprotect, maana nimekaa kitandani na hichi kitu ninachokifanya hapa kidogo it's messy. So nataka nafanya scalp routine. Scalp ni ngozi ya kichwa, okay? Ambako nywele ndio zinakoota. So tumeongelea kidogo kuhusu ncha, kuhusu kuhifadhi ule urefu nywele zetu zinapoota, lakini pia sio mbaya tukionyeshana vile tunavyovifanya ili kusaidia hizo nywele ziote in the first place, sawa? So hii ni chai, na ni chai ambayo hata kwa wateja wangu wanatumia salon. Ina herbs nyingi tu, nitaziweka kwenye screen kadiri tu video inavyoenda, lakini baadhi ya herbs zilizoko humu ni what's this? Rosemary, mint, thyme, oregano, kuna amla, kuna rose petals, kuna hibiscus, fenugreek, fennel na nyinginezo. Kwa hiyo hivyo ndo vitu vilivyomo humu, lakini pamoja na hayo, safari hii nimetengeneza hii chai, nimeiweka MSM. Why? Kwa sababu wacha nianze kufanya hii kitu, vinginevyo hatutamaliza hapa leo. Kwa nini nimeweka MSM? Ni kwa sababu na product ambayo inaitwa Scalp Health Serum, yenyewe ina MSM ndani, lakini kwa sababu mi napenda hela, ni mfanya biashara, niseme napenda hela. I mean, nani hapendi hela? Najikuta yani kujiwekea kwangu mwenyewe naona ubaili. Kwa hiyo so iko kwenye kichupa kidogo ambacho ni kichupa changu cha skin care actually, lakini ndo hicho cho natumia kuspray kwenye nywele. Sasa sometimes pia naibania kwa sababu naitumia pia usoni, so naibania. Kwa hiyo unakuta because nataka the MSM naiweka kwenye chai. Kwa hiyo hii chai sipaki kwenye nywele, napaka kwenye ngozi tu, simply because na mnaona chupa yangu ina wapi inaonekana? Ina meno, right? Ina meno ambayo yana matobo huku, inasaidia kutoa product yako. So unaweza kuitumia hii chupa, it's very nice for oil treatments. Lakini kama hivi pia hizi chai, hizi liquid treatments ambazo unataka zifike kwenye ngozi, naona kama ni nzuri zaidi kufikisha huu michuruziko, kufikisha product kwenye wa. Ih. Nadhani nilitakiwa nivae kitambaa, taulo or something, but shit yenyewe ya kufua. It's okay. So yeah, inafikisha product kwa wingi kuliko spray bottle. I feel like sometimes nachoka na spray bottles, to be honest. So I prefer this. Hata kwenye video nilokuwa na pre-poo mliona I used hii chupa. It's messy, but sijui mi naipenda. Okay? So hata pre-poos ama oil treatments nikiwa nafanya naitumia. I like it. Sio lazima utumie hii, my friends. Unaweza ukatumia tu spray bottle, inatosha. Yeah, mimi tu. Kwa sababu ninavyoweka kama hapa yanachuruzika, so inanichukua muda mfupi zaidi. Kwa kuna ka element ka uvivu hapo. Lakini yeah, oh, it's truly messy. Kwa hiyo hizi chai, kwa nini chai kwenye ngozi, right?
Kwa sababu nywele zinaotea kutoka kwenye vinyweleo ndani, na humu ndani structure, jinsi structure ya nywele ilivyo, mahali pale ambapo nywele ndio inapoanza kwenye mzizi halisi wa nywele, pale ndipo damu, mishipa ya damu ilipo, ambapo ndo inafanya kazi kuleta virutubisho, kuleta oxygen, kuleta vitu vyote vinavyohitajika kuiunda nywele. So tunavyofanya hivi kwa juu, of course nywele growth inaanzia ndani, na lazima kama inaanzia ndani lazima urutubishe nywele kutoka ndani. Ndio maana tunasisitiza kula vizuri. Kama umri umeenda kama kina sisi hapa wadada wa makamo, supplements my friend, anza, yani kama hujaanza kula supplements, yeah? Na mimi nijihubirie, maana supplements zimeisha sijui toka lini sijaongeza. So supplement diet yako, lakini pia kula diet nzuri. Hakikisha unakula vyakula vyote muhimu. Proteins unapata vitamins za kutosha, green vegetables na ziko za kutosha jamani. Yani tena unaweza ukalima mchicha wako mwenyewe. Sisi tumebarikiwa hicho. So chakula hauwezi kukosa chakula. Sawa. Jitahidi kupunguza ngano, manafaka, vitu ambavyo vinaleta sana inflammation, hata nyama kwa kiasi, and especially nyama fulani fulani. Yani kila kitu ni sumu siku hizi. Mara unaambiwa michicha sijui ina dawa, sijui maharage yanapuliziwa dawa, sijui mahindi sijui yamefanywaje. Omba Mungu pia uwe na afya njema na hivi vitu visikudhuru. Kwa hiyo kabla hujala, pray. Anyway, kwa hiyo kwa juu sasa, ukiwa unakula vizuri ndani, umeset afya yako ndani iko vizuri, unakula virutubisho vya kutosha, basi kwa nje kuna vitu ambavyo tunaweza tukafanya kusaidia ile process ya ndani. So unapopaka vitu kama chai na mafuta, mfano sasa baada ya kupaka chai yangu nakuja kupaka my hair growth serum. Hair growth serum yetu ina viambata sasa hivi zaidi ya 30 infused kwenye mafuta. Kwa hiyo sehemu za mimea zaidi ya 30. Kuna maua humu, kuna mizizi, kuna majani na mashina yake, kuna nini, bark, gamba sijui la mti lile. Yaani kila kitu, na mbegu ziko humu ndani, yaani vitu vyote hivyo, matunda unavipata humu ndani. Nitakuja na video ambayo nitakuwa naelezea products kwa kina zaidi, so mtapata kujua zaidi kuhusu hii hair growth serum. Lakini guys, yani kubump up hizo ingredients na nini, na zimechaguliwa kwa uangalifu zikizingatia kusaidia kuheal ngozi, kwa sababu ngozi zetu pia unakuta zinashambuliwa na vitu mbalimbali, kusaidia kuheal inflammation, kuheal magonjwa shambulizi na pia kurutubisha. Sasa kwa hiyo inafanya kazi pamoja na vitu kama hivi, kama hii chai ama spray yangu, Scalp Health Serum ambayo ina MSM, hiyo ni aloe vera gel pamoja na rose water na MSM. Na ile iko very simple kwa sababu watu wengine wana react to some herbs na nini, lakini ile it's pure and simple na iko geared kwa ajili ya kusaidia afya ya vinyweleo vyako. Yeah. Kwa hiyo kwa pamoja vinaenda kule ndani sasa vinazama, kwa sababu hii ni maji, ni rahisi sana kupenetrate kuliko hata mafuta. Yeah, ina penetrate haraka zaidi, inaingia ndani ya vinyweleo, na ndio maana tukipaka tuna massage, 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 kwa sababu unaisaidia kwanza, unavuta, unaita damu kwa ndani kuja kwenye, kwa sababu ukishika tu kichwa damu inakimbilia kichwani kwa ajili ya kuprotect hii sehemu very sensitive ambayo Mungu ameiumba, kwa sababu hapa ndo serikali yako ilipo, ndio? Kwa hiyo ukijigusa tu kichwani, damu inakimbilia huku juu. Kwa hiyo massaging inasaidia damu kuja, na damu inapokuja inaleta virutubisho, inaleta oxygen, inaleta vitu vyote ambavyo vinasaidia nywele kukua. Ndio maana tunakuwa encouraged kumassage ngozi yetu ya kichwa, sawa? Kwa hiyo unapofanya hivi pia unasaidia ulichokipaka kwenye ngozi kuingia na kuzama ndani ya vinyweleo vyako ili kwenda kurutubisha na kusaidia. Sasa inaenda inakutana na damu kule, huku umevileta kwa juu na huku kwa ndani damu imeleta vya kwake. Inasaidia kurutubisha lile eneo, nywele zako ziwe zitoke, ziote zikiwa imara, zikiwa nene zaidi, kwa kunenepesha nywele. Unaweza kunenepesha nywele kama ulikuwa hujui. Na vile vinyweleo ambavyo pengine vimekuwa tu vizembe, vinasinzia, havioteshi nywele, hii inasaidia kuviamsha na kuvihuisha kwa ajili ya kuotesha nywele tena. Sawa. So MSM inasaidia nini specifically? MSM ni sulfur compound. Kama ulikuwa hujui, nywele zetu zinaundwa na protein. Protein ambayo inaitwa keratin. Na keratin, mojawapo ya viungo muhimu sana kutengeneza keratin ni sulfur.
So MSM ni purest form ya sulfur ambayo inaweza kupenyeza kwenye ngozi yako. Kwa hiyo inapopenyeza kule ndani inaenda kusaidia kuunda unywele strong, sawa. Lakini pia kama ulikuwa hujui, nywele zetu zina mzunguko katika ukuaji wake. Kuna stage mbalimbali, kuna hatua. Kuna hatua ambayo inaitwa anagen active growth, ambapo unywele ndio unaota kutokea ndani. MSM inachofanya inasaidia ile stage, hiyo hatua iwe kwa muda mrefu zaidi. Kwa mfano, sio kwamba hii ni proven. Kwa mfano labda nywele yako ina active stage yake, kila nywele yako ikiwa kwenye active stage, growth stage, inachukua labda miaka 2. Labda MSM inaisaidia ile hatua iwe miaka 3 badala ya miaka 2, sio kama umeelewa. Kwa hiyo ina maana nywele zako zitakuwa ndefu zaidi. So ndio sababu ya MSM. Ukicombine na hiki kitu hapa, my friend, game over. Simu yangu inaisha charge. I need to charge it, kwa hiyo inabidi nimalize hii video chap chap. So just quickly kuwaonyesha jinsi ninavyopaka mafuta yangu. Hii dropper, it's very nice. Inasaidia precision, inasaidia pia kucontrol usipake mafuta mengi kupitiliza, kwa sababu that's also possible. Na kinasia hapa, tunajuaga kupaka kufanya nongo, unapaka mafuta mpaka ngozi yenyewe inaomba po. Ooh, no, no, no. Kwa hiyo this is what I do. Nafanya mara ngapi hivi vitu? Najaribu siku hizi kujitahidi kupaka mafuta yangu at least mara 3 kwa wiki. Okay, hiyo ni inatosha kabisa, lakini ni muhimu kuisikiliza ngozi yako ya kichwa, kwa sababu sio kila mtu ngozi yake inataka kupakwa pakwa vitu sana. Kwa hiyo unasikiliza ngozi yako ya kichwa inasemaje. Kama unaweza kuhimili mara 3 kwa wiki, perfect. Lakini wengine hawawezi, ngozi zinawasha. Kwa hiyo kwa mtu ambaye ni mara ya kwanza labda kutumia product yangu, nakushauri uitumie mara moja kwanza, mara moja kwa wiki, halafu unaangalia, unaongeza taratibu. Ni very potent hii hair growth serum kama nilivyowaambia, inapikwa muda mrefu. Mpaka sasa hivi batch nilotengeneza ina miezi kama 4, yani kwenye zile herbs mafuta yamo bado yanapikika humo. You can imagine. Kwa hiyo inakaa inafyonza haswa virutubisho vyote, na watu wanaripoti jamani, results. Unfortunately wateja wangu nao hawapendagi kupiga picha, unabembeleza we, wachache sana, lakini najitahidi sasa hivi kudocument safari za watu kadhaa, ambapo nitakuja kushare pamoja pia na safari yangu mimi. Sasa nawaonyesha na mmeniona kipindi chote hiki, so realistically kabisa nawaonyesha. Anyway, that's it. Nitaka tu kushare that quick one. Quick video ishafika 15 minutes, but hizo ndo quick video zangu. Mimi quick video sio 3 minutes, kwa sababu napenda kwenda into detail, kwa sababu ndio inawafaidisha nyinyi kuliko nikiishia tu juu juu. Yeah. So yako nikishapaka mafuta again, massage, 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 massage. Ngoja tuchukue thumbnails. Yep. Life of a YouTuber. Anyway, so I hope hii video imekuwa helpful kwenu. I hope umejifunza kitu. Tuendeleze kuongea in the comment section hapo chini. Una swali lolote niambie. Serum hii inauzwa 60,000 and obviously unatumia kwenye ngozi peke yake. So matone machache tu yanakutosha, huna haja ya kupaka too much, okay? So it will last you. Na kwa kifupi tu, yani it is worth kila cent unayospend kwenye hiki kitu, kwa sababu utaona matokeo yake. Wewe zingatia tu. Kwa hiyo kumbuka, once a week, anza na once a week, then utaanza kuongeza taratibu twice a week, Mpaka mara 3 kwa wiki, lakini usizidishe zaidi ya mara 3, hamna haja. Pumzisha pia ngozi yako, kwa sababu kila unapopaka lazima umassage, nayo hiyo ni manipulation. So kila kitu kwa kiasi, okay? Anyway, asante. Niko na assistant wangu hapa anasema ufanyeje?
Subscribe. And
So subscribe, like na share na mtu mwingine. Okay, until next time guys, thank you so much. Asanteni kwa subscribers wangu ambao mmestick na mimi hadi sasa hivi, na nakaribisha any new subscribers. Karibuni sana sana sana, and thank you. Until next time, bye guys.